Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Na tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo tunaipata katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 6 na mstari wa 11. Nehemia sura ya 6 na mstari wa 11. Imeandikwa, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Je, mtu kama mimi nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Ndugu yangu mpendwa, alfajiri ya leo nataka nikutafakarishe mambo machache. Katika dunia tunayoishi yako mambo mengi yanayotusonga ambayo inafika mahali tunashawishika kukimbia. Yako matatizo yanaibuka kwenye ndoa, watu wanakimbia na kuziacha ndoa zao. Yako mambo yanayotatiza katika makanisa, watu wanakimbia na kuondoka katika makanisa hayo. Nehemia anauliza, anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Mtu kama wewe ukimbie kweli? Asubuhi ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba kukimbia hakuna msaada. Kukimbia hakuna msaada katika maisha. Mungu anataka tuweze kukabiliana na kila majaribu yanayotujia. Majaribu yanapotujia, Bwana anataka tuendelee kusimama, maana kukimbia sio msaada. Utakimbia unakokimbilia, utakuta yale uliyoyakimbia, utakuta mengine makubwa kuliko yale uliyoyakimbia. Ndipo sasa asubuhi ya leo nimekuja nikwambie ya kwamba Bwana wa majeshi hataki uwe mtu wa kukimbia kimbia. Bwana amekuokoa mahali ulipo, lakini umekuwa ni mtu wa kukimbia. Kila ukisikia huku kuna nabii, kila ukisikia huku kuna upako, kila ukisikia huku kuna mafuta, unakimbia na kuondoka mahali ambapo Bwana amekuitia. Alfajiri ya leo litafakari neno hili vizuri. Je, mtu kama mimi nikimbie? Bwana Yesu alisema, mtakaposikia yuko milimani, msitoke wala msiende, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye yuko mahali pote. Yeye ni Mungu ambaye popote yupo na anaweza mambo yote. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Je, mtu kama mimi nikimbie? Hapa Nehemia alikuwa ametishiwa na ndugu, watu ambao walikuwa hawampendi, wakisema ya kwamba Nehemia, kimbilia hekaluni, ya kwamba kimbia kwa sababu watu wanataka kukuua. Lakini Nehemia akakataa, akasema sitaingia, akasema sitakimbia. Mtu kama mimi nikimbie? Wako watu unaponisikiliza asubuhi ya leo, umetamani ukimbie ndoa yako, umetamani ukimbie kazini kwako, lakini Bwana ameleta ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba winners never quit and quiters never win. Watu wanaoondoka hawashindi na washindi huwa hawaondoki. Mtu kama mimi nikimbie? Jiangalie vizuri. Unataka kukimbia uache ajira, unataka kukimbia uache kazi. Hata kinyonga haachi mti mmoja asipopata mti mwingine. Usikimbie, usiondoke kwenye kazi yako, endelea kuifanya kazi yako. Tazama, mteteaji wako yu hai na hatimaye atasimama katika nchi, atakutetea. Usiogope, jipe moyo mkuu. Bwana amenipa neno hili asubuhi ya leo ya kwamba usiwe mtu wa kukimbia. Mungu wakati mwingine anashangaa kwa sababu amekuona mahali ulipo, ameiona biashara unayoifanya, anatengeneza baraka kubariki kwa ajili ya biashara ulionayo.
Lakini bahati mbaya, baraka zinaposhuka zinakuta umeshaacha biashara hiyo na umeanza biashara nyingine. Mungu anatengeneza tena biashara, baraka za biashara hiyo mpya uliyoianza. Anapotengeneza biashara hiyo tayari umeshaiondoa, umeanza kitu kingine. Usiwe mtu wa kukimbia, vumilia, jipe moyo. Bwana yuko pamoja nawe, yeye hatakuacha wala hatakupungukia kabisa. Jipe moyo mkuu, yeye ni Mungu, zaidi yake hapana mwingine. Ni Mungu ambaye anakujua, ni Mungu ambaye anakufahamu. Usivunjike moyo wala usikatike wala usiumie. Bwana anakupenda, Bwana anakuhitaji, Bwana anakutaka umtumikie. Hataki uwe mtu wa kukimbia kimbia, anataka uwe mtu wa kutulia. Ufalme wa Mungu, nguvu yetu itakuwa katika kutulia na kutafakari. Kuwa mtu wa kutulia, kuwa mtu wa kumngoja Bwana, maana yeye ni Mungu ambaye hachelewi. Yeye ni Mungu ambaye anajibu kwa wakati wake. Kwa nini nafsi yako inainama? Kwa nini moyo wako unachoka? Usichoke, mgoje Bwana kwa kimya. Yeye atakuinukia, yeye atakuzukia tena kwa mara nyingine. Jua la haki litakuzukia, jua la haki litakuzukia. Neema na baraka tele zitakuwa ni sehemu yako, itakuwa ni maisha yako. Bwana ana mipango mizuri na maisha yako. Jipe moyo mkuu asubuhi ya leo, jitakase na ulitie jina la Bwana, na Mungu hatakuacha wala kukupungukia. Je, mtu kama mimi nikimbie? Sitakimbia, nitamgoja Bwana, na hapa nilipo Bwana atanijia na baraka zake. Na tumshukuru Mungu. Tunakutukuza Baba yetu wa mbinguni, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ameamka anajisikia kuumwa. Ndiyo, asubuhi ya leo imeandikwa, ulichukua mizigo yetu yote, na mzigo huu wa kuumwa nao usikia asiusikie tena. Kwa jina la Yesu Kristo natamka uzima kwenye macho yake. Kichwa kinachomuuma achia katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, mateso yasitajwe tena kwake. Asubuhi ya leo ainuke tena. Nguvu yako Bwana imwinue mahali hapo alipokuwa amelala muda mrefu. Leo ni siku yake ya kupokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo ninambariki kwa nguvu na uweza wako, ninamtakasa kwa mamlaka yako Bwana. Sante kwa kuwa wewe ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Litukuzwe na libarikiwe jina lako Bwana, unatupenda upeo. Twajikabidhi mikononi mwako siku ya leo, iwe ni siku ya baraka, mafanikio na ushindi. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba haya yote tukiamini, amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.